Share amazing stories with amazing people for amazing people. Remember to tell a friend to tell a friend who didn't tell a friend that you would have told a friend that, oh, it's about to go down. Leo tuko na mgeni mwingine hapa.
Yeah.
Yeah.
My name's Eli.
Eli.
Ken.
Oh yeah. Tell them welcome one, welcome all.
Welcome to the party. Welcome to the show. This is the Good Vibes Podcast.
Yeah, good vibes only.
Yeah.
Korom kasit ma. Ako kali town. See.
Peace.
Share amazing stories with amazing people for amazing people. Remember to tell a friend to tell a friend who didn't tell a friend that you would have told a friend that, oh, it's about to go down. Leo tuko na mgeni mwingine hapa.
Yeah.
Yeah.
My name's Eli.
Eli.
Ken.
Oh yeah. Tell them welcome one, welcome all.
Welcome to the party. Welcome to the show. This is the Good Vibes Podcast.
Yeah, good vibes only.
Yeah.
Korom kasit ma. Ako kali town. See.
Peace.
Hello.
Yes.
Wagwan wakurugenzi wakuu. Mko salama salamini? Hope you are doing good. Leo tuko na jamaa mwingine hapa nataka tupige na yeye story kidogo. Sijui kama mnamjua ama mmewahi muona.
One, two, one, two.
Eh? Story 1212.
Mimi ni celebrity famous. I'm famous.
How famous are you?
I'm so famous, man.
Yeah? What do you do?
So for a living.
Yeah, what do you do for a living? Since you're famous now to
Yeah. I'm always waiting for Friday, man.
You're waiting for Wadau, yeah, sasa huyu ni brother yangu anaitwa Eli. Ako pia hii Australia. But hajakaa Melbourne, ni mtu wa place inaitwa Perth.
Perth, Western Australia.
How is Perth, by the way?
Huko huko is a bit hotter.
Yeah. Hotter like a hero.
Na hotter like a heater. We are playing with the degrees more like 40 plus. Hatuchezange 40. Hot people, hot hot place.
You mean people are hot there?
Yeah. Yeah, people are hot there.
So mtu anaweza pata jiko huko.
Jiko huko ni rahisi sana.
Ama gas.
Yeah, manze.
Wewe unaonaje like hii environment ya huku umependa ama unapenda ya hot hot things? Juu mi sipendi, personally sipendi kabisa baridi, afadhali joto.
Mi naona inabidi tu umechange mind kwa sababu joto is a bit mbadala.
Yeah. It's very normal.
Ay, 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 joto ni noma. Eri baridi unaweza modify, uweke AC, uweke nini nini, iko sawa. Baridi iko sawa, lakini joto,
Yeah. Yeah.
kucontrol joto ni ngumu sana.
Ni noma.
Ni noma kidogo.
Ah, sasa unaambia nini watu wenye wako mashinani wenye wanataka kwenda WA? Wasibebe duvet na nini na majacket.
Kama unataka kwenda WA, wewe jipange na mashort na manini, as in vitu light light.
Eh, yeah. Mhm.
Usibebe hoodie. Hoodie unangojea huko ma winter, ma mwezi wa nane huko, ma mwezi wa saba.
Yeah.
Yeah, inakwanga rainy, hizo ma time rainy and a bit colder.
Oh yeah. Na ulionaje difference ya airport ya Melbourne na ya huko downtown?
Different. See, like by the way, like anyways, bila ubaya nini nini, Melbourne ni kubwa kiasi kiasi, lakini si kama ya Perth.
Yeah. Mhm. Kiasi.
Perth iko na like nini size yani iko na environment kubwa ama inaitwa shamba iko na, yeah, iko na shamba, iko na shamba pia.
Kubwa, ya. Shamba yani inland. Yeah. Nilisikia unaweza panda flight 3 hours na bado uko Perth.
Western Australia ni kubwa sana, alafu iko na uwanja kubwa yani I think hata huko ndo mandege big big zinashukanga because kuna size kubwa.
Yeah. Yeah.
Kuna mahali tunaendanga mahali inaitwa Viewpoint, kwa hivyo tunaenda tunaangalia mandege zikishuka na zikipanda, so I think it has mass land there.
Yeah. Okay.
Yeah.
Traffic niliona ukiniambia saa zile highway ya ni kama ya huko tu. Magari ni kama hizo.
Nilihesabu lanes ilikuwa 5 huku, 5.
Mm. Mm.
So compared to enye tuko nayo enye kubwa yenye tulikuwa nayo Mitchell Freeway ilikuwa inaitwa Mitchell, yenye tulikuwa nayo Perth ilikuwa inaitwa Mitchell Freeway.
Yeah.
Mitchell Freeway, yeah, kuna section yenye iko na lanes tano. Hata Tonkin Highway juzi imekuwa modified iko na tano pia.
Yeah.
So like lakini hiyo as in, As in, consistency ya hiyo five lanes kwa hapa hivi iko sawa kuliko huko juu inaenda ikipunguka, unaenda hivyo hizo wakiongezanga 5 kwa huko, hiyo 5 inaweza enda for like 1 kilometer, mbili ziende, ubaki na tatu.
Consistency. Yeah. Yeah. Ibaki tatu. Oh yeah.
Tatu unashtukia tu ina maintain, una exit unaona like yeah.
But umeona hapa ina maintain. Yani ni wenye ana exit tu ndio wana exit, lakini ina maintain.
Sasa tunaona sasa zile nilikuwa nakwambia usikae kwa hii lane sana juu inaweza kutoa.
Yeah. Juu inaweza isha.
Kumbe sasa huku haiwezi kutoa.
Haiwezi kutoa. Wewe ndio unajitoa.
Ya path inakutoa. Wewe ndio unajitoa actually, yeah.
Oh yeah. Wewe ndio unajitoa.
Yeah, so ya path uki maintain hiyo lane unaweza shtukia usha exit na hujui kama ulikuwa unataka kuexit. Unaona?
Oh yeah. Okay, vitu mingi imekuwa ikiendelea na system ya education imechenjiwa pia Kenya. Siku hizi nasikia ni CBC ni nini ni nini.
Yeah.
Unaona kama iko na faida yoyote?
Education ya Kenya is a bit mbadala kwa sababu imeproduce so many degrees, imeproduce so many diplomas, imeproduce masters mingi very useless.
Yeah. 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 You how useless is it?
Hata leo
Si bora uko na nini? Qualification.
wacha sijui nikuonyeshe. Kuna jamaa leo alikuwa anajimarket Twitter, ako na masters, amefanya masters, amefanya degree, amefanya, alikuwa tu na so many qualifications na ni jamaa tu yani ako ground, mambo yake haisongi.
Yeah. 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 Yeah.
Hizo alikuwa anafanya course fulani hapo, sijui ilikuwa inaitwa hizi stories za business tu, sijui procurement or something like that, yeah. So jamaa amefanya hadi masters, Imebaki tu PhD, lakini hajai fanya job hata siku moja.
Mambo imekuwa ngumu. I think ni more of connection currently saizi.
Yeah, actually.
Juu sasa lazima ukuwe unajua mtu mwenye anajua mtu mwenye anajua mtu mwenye.
Sahii kuwork huko Kenya ni noma kidogo.
Noma. Ni noma. Unlike hapa ukifika time yenye unafika,
Yeah, ukifika hapa
system sio corrupt. Yeah.
yani ushakuwa level na kila mtu, then hapa hivi opportunities ziko.
Yeah.
So sasa ni wewe tu kujump kwa hizo opportunities na uanzishie tu life yako hapo kwa umesonga. Kaa kuna kitu ulikuwa na ambition ya kufanya, una ignite hiyo ambition na unaifanya, chukua hiyo course juu
Wewe unaona kama CBC itasaidia?
CBC sijajua sana story za CBC, but at least ina make sense kwa sababu CBC ina embrace more of art, zile vitu za kufanya craft nini nini zenye mtu huyo anaweza fanya, unlike sisi tulikuwa tunafunza vitu za ujinga kama nini hata hiyo
Yeah. Yeah. Naambiwa potassium nakumbuka kuna mwalimu karibu kumaliza by the way tulikuwa from there.
no.
Yeah.
Sasa
Like you have to kama ni chemistry lazima uchukue chemistry, uchukue math, English, Kiswahili.
unaenda na zile vitu zenye uko best in na uko na interest nayo, unaona. Sahii kwa CBC I think so. So but sija learn nayo sana, lakini sisi tulikuwa tunafunza vitu za ujinga like ka vitu za ka hippopotamus, cocoa in Ghana.
Yeah. Cocoa in Ghana.
At least cocoa in Ghana inaweza make sense kwa sababu ina make sense sahii ukisema yenyewe kuna biashara nataka ni run, acha naweza invest kwa cocoa nini, at least hiyo inaweza make sense.
Yeah. Yeah. For harvesting cocoa. Yeah. Yeah.
Lakini vitu kama sedimentary rocks sasa, eh? Naenda na rocks inanisaidia nini?
For tenant.
Eh? For tenant ma vitu za history, eh?
Yeah.
Utizama kama ma grasshopper sijui na iko na eight legs, sijui ant inafanya nini, class crustacean, class Aves, eh?
Class Crustacea. Eh, mana madam mwingine hatari bana wa biology.
Ilikuwa na
Somo ya biolojia.
man, ni noma. So hiyo education system ya Kenya
Yeah.
at least tulikuwa tunasema inataka change, na kwa sababu change imekuja, tunaweza hope kwa hiyo change nasema inaweza kuwa at least tumechange tu yani, unaona, yeah.
Inaweza kuwa positive ama ikuwe, yeah.
So hata kama mi sijailearn vizuri kwa sababu sina haraka nayo, sina mtoi mwenye anapitia, sina nini, so niko tu
Nilisikia mi from my point of view walisema kama uko good in sports una specify in sports.
sawa, that's best, that's best, that's best,
Kama umeiva makompyuta we specify kwa kompyuta. Yeah, yeah. Kama uko sawa kwa kurusha javelin, rusha javelin mpaka ufike Beijing.
yeah, hiyo ni best kwa sababu yeah, hiyo ni best.
Yeah, also a few days ago jamaa marathon holder alipata ajali.
Eliud nini, Kiptum, Kelvin Kiptum.
Yeah, wewe uliona aje hiyo accident? Kila mtu alikuwa na horn Point of view about the story.
Yeah, kila mtu alikuwa na yeah.
Yeah, wewe ukiona ni natural ama ni inakaa nini?
Mimi sioni like kuna anything yenye ili happen hapo. Hiyo ni just hiyo ni yeah, hiyo ni carelessness ya huyo jamaa.
Normal ajali. How sure are you? The investigation is still going on.
I like Ah, no, as in kama ungekuwa careful ungekuwa alive.
Yeah.
Ah. Kama zi unaendesha wanasema kama wamereport kwanza alikuwa anaendesha gari, hiyo ni carelessness.
Aje? Na kama yeah.
Hafai kuenda unaendesha gari aje kutokea hiyo long distance na wewe unajua wewe ni mtu unategemewa. Wewe ni mtu unategemea. Angekuwa at least angekuwa at least na kijana mwenye anatembea na yeye PA nini nini nini.
By the way iko driver. But saa zingine unajua kuna nini kuna miradi zingine inatakanga one man army
Ah, unajua kijana hapana, hakuna miradi. Mbona hakuna miradi like that?
na miradi zake za chini ya maji. But umesikia huyu jamaa anakuwa mtu msimple, anachezanga pool na boys.
At least anafaa kuwa na boys, anafaa kuwa na boys mwenye unaona uko na PA, PA ni anafaa kuwa rafiki yako yani.
Yeah.
Huyu jamaa si mtu mwenye unasema ati ako na pesa kidogo.
Yeah. Na coach.
Ah, coach ni mzee, hawezi roll na mzee, unaona?
Yeah.
Hawezi roll na mzee. Sasa alikuwa anafaa kuwa na kijana mwenye huyu jamaa si unajua ako na doa, akienda marathon moja amerudi na mamilioni.
Yeah. Yeah.
Si ati na si ati kulipa kijana mwenye anaweza kutembea na yeye kutakuwa na shida.
Ah, alikuwa na pake. Mm.
Eh.